Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tukumbushane katika swala zima la pale ambapo tunapokosea katika kufanya madhambi kwa kuteleza au kwa makusudi, Mwenyezi Mungu atukinge. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokelewa anasema, la saghirata ma'a al-israri wala kabirata ma'a al-istighfari. Wakasema baadhi al-hukamai ni kwamba la tahqiru aldhunuba as-sighara fa innaha tatashaabu minha aldhunubu al-kibar. Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la saghirata ma'a al-israri, hakuna dhambi ndogo ambayo imeambatana na mwendelezo, wala kabirata ma'a al-istighfar, wala hakuna dhambi kubwa ambayo imeambatana na kuomba msamaha na istighfari na kuleta toba. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kati ya mafunzo ambayo anatukusudia kwamba mtu iwapo ameteleza kufanya dhambi ndogo, basi asidharau wala asiwe anaiendeleza, kwa sababu hakuna dhambi ndogo ambayo imeambatana na mwendelezo. Kuendeleza dhambi ndogo, basi mwisho wake hupelekea ikawa ni dhambi kubwa na ikawa ni msiba na ni tatizo kwa yule mtendaji. Lakini wakati huo akasema wala kabirata ma'a istighfar, wala hakuna dhambi kubwa ambayo imeambatana na istighfari na toba. Kwa maana mtu hata kama ameteleza akafanya dhambi kubwa, basi anatakiwa aambatanishe, afuatanishe na kuleta istighfari, ile dhambi kubwa itakuwa haipo tena na itaondoka biidhnillahi taala. Akasema baadhi ya wenye hikma kwamba la tahqiru adhunuba asighara, usiyachukulie masikhara, usiyachukulie mzaha, usiyadharau madhambi madogo, fa innaha, kwani kwa sababu katika hayo madhambi madogo madogo unaoyadharau ukayaona madogo tu, tatashaabu minha, yanazuka ndani yake, yanaripuka ndani yake, adhunubu alkibaru, ndani yake ndio yanapatikana madhambi makubwa. Kwa hivyo tujiepushe na madhambi hata madogo, lakini pia tusiyarejee rejee, na hata kama mtu kateleza kufanya dhambi kubwa, basi arudi kwa Allah kuomba istighfari na toba, insha Allah Mwenyezi Mungu atamsamehe. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum.